Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo, nikiwa na imani kwamba umeamka vizuri na sasa hivi unaendelea vizuri. Basi ikiwa kuna madhaifu ndani yako aidha ndani ya watoto, naomba neema ya Mungu iweze kukufunika, ukutane na neema ambayo ina ukombozi, uweze kuondoa matatizo yaliyoko katika maisha yako na ndani ya jamii yako. Lakini pia ikiwa kuna changamoto ambazo zimekuwa sugu, basi kutana na neema ya Mungu iweze kukusaidia. Mungu asimame mtetezi wako, akupiganie katika madhaifu yote ulionayo. Hakuna jina jingine tulilopewa sisi hapa duniani ambalo lina uwezo wa kutuondoa sisi kwenye shida, ambalo lina uwezo wa kutufungua sisi kwenye vifungo, ambalo lina uwezo wa kutufanya sisi kushinda, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Majina ni mengi sana, mengi sana, lakini hakuna jina lenye nguvu ya kumwondoa ibilisi katika maisha ya mwanadamu. Hakuna jina lenye nguvu la kufungua vifungo vya shetani. Kuna siku moja tulikuwa tumelala nyumbani kwangu, ilifika mida ya saa 11, msengezana wangu akaja akasema mle alipolala kaka yangu nasikia hali ya tofauti sana. Tuliamka kwa haraka haraka tukaenda kutizama nini kinachoendelea. Tulimkuta kijana wa umri wa miaka takriban 23 alikuwa amelala, lakini hali ilikuwa tofauti sana. Tulivyomkuta tulikuta povu zikiwa zinatoka puani na mdomoni. Alafu alikuwa akitoa sauti kama simba, yaani alikuwa na koroma kama simba, huku macho yameelekea juu. Hawezi kuzungumza neno lolote, wala halikuwa hawezi kugeuza macho. Lakini jana tulikula vizuri, tukalala vizuri, tukafanya ibada vizuri, hapakuwepo na shida yoyote. Lakini tuliamka, ndugu amekuwa na hali mbaya sana. Hakuna kitu kingine tulichokifanya zaidi ya kuliita jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu, ipo siri kubwa sana ndani ya jina la Yesu Kristo. Na ndio maana waliomwamini Yesu Kristo ni washindi siku zote. Nilimwambia mke wangu kwamba ili ni jaribu, na kama limekuja kwetu basi kuna mlango ili jaribu litatokea. Hebu tuite jina la Yesu Kristo kuweza kufukuza ili pepo. Tulianza maombi, ilikuwa ni mida ya saa 11, saa 12, saa 1. Tukamwita Mungu, tukamsii Mungu, tukaanza kupambana na lile lipepo, maana lilikuwa tayari limeondoa, kwa sababu mwili ulikuwa umeanza kuwa na kibaridi baridi. Tuliliita jina la Yesu, tukapambana, tukaomba Mungu, tukamsii Mungu, tukalikemea. Ilipofika mida ya jioni, maana ilianza saa 11 asubuhi mpaka jioni saa 12, hali ya mtu bado ni mbaya. Ilipofika mida ya saa 12, saa 1 hadi saa 2, ufahamu ukawa umeanza kurudi taratibu, akaanza kurejesha fahamu taratibu. Tuliomba sana tukiliitia jina la Yesu Kristo. Ilipofika mida ya asubuhi, saa 12 ya asubuhi, ndugu akawa na uwezo hata wa kuitwa na anaitika, lakini fahamu zikawa hazijarudi zote, maana kuna watu wengine ambao alikuwa akishinao, lakini akiulizwa huyu ni nani hamtambui. Ila tuliendelea kumsihi Mungu, tukaendelea kufunga na kuomba. Baada ya siku kupita, fahamu zikawa zimerejea zote na mtu akasimama na akazungumza kila kitu kilichokuwa kimetokea. Nimekupa kidogo ya ushuhuda hii uelewe kwamba hakuna jina jingine hapa chini ya jua tulilolipewa sisi, ambalo tumeachiwa sisi, liwezalo kutusaidia kwenye matatizo tulionayo, liwezalo kutuokoa tunapokuwa katika matatizo, liwezalo pia kututetea tunapokuwa tumestakiwa, Liwezalo pia kutoa msaada pale tunaposhindwa kufanya kitu kwa akili zetu, isipokuwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo muda wowote, mahala popote. Biblia imesema kwamba niiteni nami nitaitika. Yaani haijaweka maeneo ya kuitikia kwamba Mungu ukimwomba kanisani ndo anaitikia. Haiza Mungu ukimwomba sebleni ndo anaitikia. Mungu anaitikia mahali popote utakapokuwepo, hata ukiwa ndani ya msikiti wa Kiislamu wa Kisahali, ukiwa mle ndani ukimiitia Mungu anaweza kaitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba niite nami nitaitika. Tena sitaitika tu, nitakapoitika nitawaonesheni mambo magumu msiyoyaweza. Magumu, mambo ambayo ni magumu. Wewe mwenyewe unajua mambo magumu kwenye maisha yako. Hapo nikikuuliza mambo magumu gani unayapitia, unayo mambo magumu. Sasa Kristo amesema yale mambo magumu ambayo wewe unahisi haya siyawezi, muite. Umechoka, umekata tamaa, muite. Muite. Wewe paza sauti. Paza sauti. Yeye Mungu amesema ataitika. Hatokaa kimya wala hatonyamaza akiona mwanaye akiteswa. Eti Mungu hawezi akanyamaza huku wewe ukipitia kwenye shida. Amesema muite, kwamba naomba niite. Mungu anaongea na taifa la Israeli kwamba njooni tusemezane, njooni tusemezane. Anawaita njooni huku, mnaenda wapi? Njooni tusemezane, kila kitu kipo hapa kwenye madhabahu ya mbinguni. Kuna msaada wote tunaohitaji. Kuna kila tunachokihitaji. Ukiwa una haja ya ndoa, njoo. Ukiwa kama elimu ya wanao ndo jambo ngumu, amesema njoo, wewe kaa kwenye kiti, njoo tukae sehemu moja tuzungumze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tulipoliitia jina la Yesu Kristo, Mungu alishusha nguvu katika jina la Kristo Yesu. Akashusha nguvu ikapambana na kila hewa chafu. Yule kijana alikuwa tayari maisha yake yamechukuliwa na watu wengine ambao walikuwa wanatumia nguvu za giza. Walikuwa tayari wameyachukua maisha yake. Mmoja alikuwa wameshagawana, sijui mwingine alikuwa beba moyo wapi, wengine, kila mmoja alikuwa amechukua kila anachokihitaji kwenye mwili wa kijana. Kilikuwa kimebaki pale ni gogo tu. Lakini kwa sababu tuliliita jina la Kristo Yesu, Mungu alishusha akanyang'anya kila kilichokuwa kimenyang'anywa. Na Biblia inasema kwamba kile kilicho cha kwetu kitarejeshwa. Mungu akaturejeshea kila kilichokuwa cha kijana. Nafsi yake ikarudi, roho ikarudi, na kijana akasimama tena, na leo anafanya kazi ya Mungu vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo liite jina la Yesu, kuna msaada wako. Liitie jina la Yesu, kuna msaada wako. Hayo mambo magumu unayoyapitia kwake Mungu ni mambo madogo sana. Mungu anauliza kwamba je, ni jambo gani ngumu? Ninyi wanadamu, ninyi, anatuita sisi, anatuuliza sisi, hili ni swali anatuuliza. Je, ni jambo gani ngumu, ngumu, ngumu lile ambalo mnaona hili ni ngumu kwamba yeye Mungu haliwezi? Jambo gani ambalo sisi tunaona ni ngumu yeye haliwezi? Kwamba pale ambako sisi akili yetu imeshindwa kufikiria, tumesema kwamba hapa ndo mwisho. Umepiga hesabu, umepigia watu simu wa kusaidia, hakuna uitikio wowote wa msaada. Pale ambako akili zimechoka, pale ulipotegemea ndipo panaweza pakatokea msaada, pamekwama. Umesema kwamba hili lazima nitalipitia. Yesu amesema ya kwamba pale ambako wewe umesema hivi nimefika mwisho, yeye ndipo atakapoanzia hapo hapo. Pale ambako umesema kwamba manabii wote wametoweka, nimebaki peke yangu, Mungu anakuambia hauko peke yako Bwana Elia. Wako manabii wengi ambao hawajatumika. Haleluya. Yaani pale ambako wewe Unahisi kwamba umetengwa. Mungu anasema unao marafiki wengi. Na ndio maana amesema kwamba ni heri mtu ambaye anakanwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo. Ni heri mtu ambaye amekubali kupoteza kwa ajili ya Kristo, kwa sababu atakuwa hajapoteza, ameokoa. Maana wewe kwa akili yako utahisi umepoteza, lakini yeye anayejua anajua hujapoteza. Bwana akusaidie sana. Ninakutakia neema hii iweze kuambatana na maisha yako. Hebu fikia hatua ya kumwona Mungu kama ninavyomuona mimi. Fikia hatua ya kumwona Mungu kama alivyomuona mtumishi Eliya. Eliya anatoa tangazo ambalo lilikuwa ni tangazo ngumu kwa wakati mgumu. Kumesimama nabii mbaya sana. Ha? Mwanamke ambaye alikuwa anafanya mauaji mengi amesimama. Yezebeli hana mzaa na watumishi wa Mungu, lakini Eliya amesimama kwa wakati huo na anasimamia misingi ya ajabu. Kwamba bwana, tuweke madhabahu hapa, tujenge madhabahu hapa, tufanye mashindishano hapa. Kama ninyi mnaamini mnaye Mungu, basi huyo Mungu wenu ashushe moto. Mimi pia ninawaambia ninaye Mungu, hata kama mnafanya mauaji kwa manabii wa Mungu. Maana wao walipofanya mauaji kwa manabii wa Mungu walihisi kwamba Mungu hayupo, kama angekuwepo wasingeweza kuyafanya yale yote. Wakanidharau, wakamdharau hata Mungu. Kwa hiyo walikuwa na uwezo wote, walikuwa wanajiamini kwa kiasi kikubwa kwamba Mungu wetu hayupo, haonekanagi na hawezi kufanya jambo lolote, ni mazingaombo tu. Lakini Eliya alibaki na siri moyoni mwake. Alijua siri kwamba yuko Mungu asiyetaka kukanyagwa, yuko Mungu aliye na wivu na sifa zake, yuko Mungu anayehitaji utukufu, yuko Mungu anayehitaji kuinuliwa. Kwa wakati kama huu ambao ni mgumu, huyo Mungu atainuka tu. Wao wakajigamba sisi Baali ndo Mungu. Wakashusha kuni, wakapanga kuni, wakaweka na kondoo wakamweka pale. Wameanza sasa, Mungu, shuka, Baali shuka. Wakaomba. Biblia inasema ya kwamba ilifika hatua Eliya anaanza kuwasimanga. Bwana Mungu wenu ameenda likizo, alikuwa anasoma, ameenda likizo. Bwana Mungu wenu asikii, anaumwa magonjwa yale ya masikio. Dada Mungu wenu anasikia gari mjikatekate na unyembe. Kwa sababu gani? Aliamini hakuna Mungu mwingine yoyote. Mungu ni mmoja na mwenye mamlaka na uwezo, anayetawala mbingu na nchi ni mmoja. Kwa kama hawa wanasema wao wana Mungu, basi tuangalie ni Mungu gani wanaomwabudu na ni Mungu gani mimi ninayemwabudu. Eli alisema maneno machache sana. Maneno machache aliyasema Eli yalikuwa ni maneno ya Mungu ajitukuze tu, hayakuwa maneno ya yeye ajisifu. Yalikuwa ni maneno ya yeye Mungu atukuke, maana Mungu kama asingelifanya vile na Mungu asingetukuka. Kama Mungu asingelifanya vile, inawezekana hata Eliya pia angekuwa na mashaka na huyo Mungu. Kwa hiyo ilikuwa inalazimu Mungu asimame siku ile na aweze kujitangaza kuwa yeye ndiyo Mungu, kama alivyosimama kule Filisti, kwenye mji wa Filisti kule, akasimama mbele ya dragon, akamwangusha dragon mara ya kwanza, akamdondosha dragon mara ya pili, akamgawanya vipande vipande dragon, akawapiga kwa majipu. Mungu mwenyewe akajionyesha kwamba yeye ni Mungu aliye mkuu. Mungu asubiri wewe umuoneshe tu. Mungu mwenyewe anajiinua. Mungu hahitaji msaada mwanadamu ili aweze kuwa juu. Mungu siku zote ipo juu ya vilele vyote. Hebu angalia alichokifanya Nabii Eliya. Eliya akamwambia Mungu, Na ijulikane, ijulikane leo. Yaani ilikuwa ni lazima ijulikane, ilitakiwa ijulikane kuwa yuko Mungu, maana Baali ameshindwa kujulikana, ilitakiwa sasa Mungu yeye sasa ijulikane yeye yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliposikia kwamba nahitajika huko nijulikane, huyu mtu amefikia hatua ya kusema kwamba mimi siko, Mungu akashusha moto. Watu na Biblia imeandika pale, Mungu akashusha moto kwenye madhabahu iliyokuwa imeroana na maji. Lakini pia mimi nikiyasoma maandiko vizuri nasema Mungu ni moto. Na kwa sababu pale palitakiwa utambulisho wa Mungu, ina maana Mungu alishuka kwa sura ya moto ili kujitambulisha kwamba mimi Mungu ndio nimefika. Katika shida unazozipitia kwenye maisha yako, Mungu atajionesha mwenyewe. Usiwahi kukata tamaa hata siku moja. Katika magumu unayoyapitia, ipo siku ukisimama katika kumuita huyo Mungu, ataitika na kujionesha mwenyewe kwamba mimi Mungu nipo, na kila mtu atasema hakika huyu ni Mungu aliyefanya hili. Kijana aliposimama kwenye madhabahu akitoa shuhuda, watu machozi yaliwatoka. Watu wakasema hakika Mungu alikuweko hapa. Na sisi wenyewe binafsi tuliyemwombea na akatoka katika hali ile ya ufu, tukasema si kwa nguvu zetu, ni Mungu amejitukuza ndani ya kijana huyu. Usiwe kukata tamaa. Hebu muite Mungu kwa jambo lolote unalopitia, muite Mungu naye atakuitikia. Na kuombea baraka njema. Mungu azidi kutembea na familia yako. Mungu azidi kukufunulia mengi kumhusu yeye. Maana siku hizi za mwisho ni nyakati mbaya sana. Manabii wa uongo wamekuwa wengi sana, wanaopotosha kile ulichonacho moyoni mwako ili wewe uwe na uasi na Mungu wako. Lakini mimi nakukumbusha ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu anahitaji umpende pia. Mungu anahitaji umtegemee yeye. Mungu anakutaka usikate tamaa. Zidi kumwamini yeye. Na ukifanya hivyo, kila siku atajitukuza. Kama Yohana alivyosema ya kwamba yeye ni mzabibu na sisi ni matawi ndani ya mzabibu. Lazima siku zote Mungu ataonekana kuwa pamoja na wewe, kwa maana wewe ni tawi ndani yake. Ubarikiwe na Bwana.